Punga mkono wako namna hii. Haleluya. Amina. Asante kwa kuja nyumbani mwa Bwana. Leo ni Jumapili yetu ya kwanza ya mwaka mpya 2022. Tunamshukuru Mungu aliyetupa uzima. Jana tumesherehekea mwaka mpya na leo tunaingia wiki yetu au Jumapili yetu ya kwanza. Ninalo neno la kukwambia tunapoanza mwaka, na fungua moyo wako ulipokee. Kitabu cha Isaya sura 53. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Je, hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu huficha nyuso zao. Alidharauliwa wala tukumhesabu kuwa kitu, lakini ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. We are healed. Walimu wa grama wenzangu, hii inaitwa present participle, present perfect. Ni tendo la sasa limekamilika. Isaya mwana wa Amozi alikuwa nabii katika Israeli kwa miaka ipatayo 40 chini ya wafalme wanne tofauti tofauti, na unabii wake umejaa habari za Yesu au ukombozi wa taifa la Israeli. Wataalamu wanaita ni kama Biblia, ina sura 66, 39 za mwanzo zinaeleza matukio ya kinabii au maneno ya kinabii, utabiri juu ya matukio ambayo Mungu anakwenda kuyafanya katika Israeli. Na sura 27 za mwisho kama ilivyo katika Agano Jipya ni fulfillment, utimilifu wa yale ambayo Mungu aliyakusudia yatendeke katika Israeli. Ndio maana hapo anasema tumepona. Analisema kama tukio tayari limekwisha kutukia. Isaya mwana wa Amozi alitabiri miaka 700 kabla Yesu au Masihi hajazaliwa duniani. Na unabii huu hauishii kwa Israeli tu, lakini unabii ambao unatuhusu wote, au kanisa la Mungu ambao limekuwa ni tawi lililopandwa kwenye mzabibu, ni pandikizi. Israeli na mataifa yamepandwa ndani ya mti au mzabibu au Israeli. Tunahusika. Utaona neno Sayuni kwenye Biblia linawakilisha kanisa. Ukiona Israeli ni taifa takatifu la Mungu kupitia Ibrahimu, nasi tu uzao wake kwa njia ya imani. Petro wa kwanza 2 mstari wa 9, sisi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, walioitwa kutoka gizani kuingia katika nuru yake ya ajabu. Unabii huu unatuhusu mwaka mpya 22. Nami kama manabii wa karne hii walioko duniani, nikitangazia kutoka kituo cha Lighthouse Dar es Salaam, Tanzania, East Africa, kama mjumbe wa Mungu niliye na mamlaka ya kimungu juu ya wanangu walio chini ya mbawa hizi, natamka tamko la kinabii kwa wanangu wote walioko hapa na walioko mbali, na kwa kibali cha Mungu mambo haya ya kinabii yatendeke kwako kwa jina la Yesu. Bwana amenituma nikuambie kwamba Mungu anakwenda kuachilia uponyaji na ulinzi wa kimungu kwako mwaka huu. Supernatural healing in the name of Jesus. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amina. Kwa leo nitaongelea habari za uponyaji wa kimungu, maeneo ambayo Mungu anakwenda kukuponya. Au tunaposema uponyaji, hatuzungumzii uponyaji wa mwili peke yake. Ni uponyaji na ulinzi wa Mungu kwa upande wa akili, mwili wako, imani yako, uponyaji wa kiroho, moyo uliojeruhiwa, majeraha ya aina mbalimbali, afya kwa ujumla. Mungu anakwenda kuponya kwa sababu ili uweze kutimiza kusudi lake kukuleta duniani, lazima uwe mzima, uwe na afya njema, kuanzia akili, mwili, imani yako kiroho, moyo, kila eneo uwe mzima. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Ujumbe wangu pia unakukupa maarifa pia, au madhara yanatokeaje katika maisha haya. Mengine yanatokea na hali ya asili, hali ya hewa, bila ambavyo huwezi kuvicontrol wewe. Unahama hapo unakwenda China, unahamia nchi nyingine, hali ya hewa tofauti. Mwili wako ulizoea hali ya hapa, unakwenda kwingine, unazunguka, unapita na pale, unakunywa maji, unavuta hewa. Hayo yote yanaweza kudisturb afya yako. Mabadiliko ya mwili, mwili pia wakati mwingine unashangaa ugonjwa umetokea kwenye mwili, madaktari wanaelewa. Mara asidi imezidi, mara sijui hiki kimepungua, mara maji yamepungua, mara damu imezidi, damu imepungua. Yote haya yanatokea katika maisha unavyoendelea kuishi. Vyakula unavyokula vingine vinakuwa poisonous. Wakati mwingine pia ni uzembe wa maisha yetu na kuacha milango, afya inatikisika. Habari njema ni hii, katika hayo yote mponyaji wetu anaponya. Ukimpa nafasi anaponya. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amina. Mpe nafasi Yesu akuponye mchana wa leo katika jina la Bwana. Fungua moyo wako Bwana, achilie uponyaji wa kimungu kwako katika jina la Yesu. Maana uko uwezo wa uponyaji kutoka kwa Bwana. Mtu mmoja seme amen. Sema tena amen. Na upokee afya kwa jina la Yesu. Nasema na upokee uponyaji kwa jina la Yesu. Na afya yako iimarike kwa jina la Yesu. Nasema uwe uzima kwa jina la Yesu. Shangilia Bwana kwa makofi. Isaya anasema ameyachukua masikitiko yetu. Hakuna kusikitika sikitika hapa. Amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania kuwa amepigwa. Hakupigwa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa tu juu yake, na kwa kupigwa kwake. Miaka 70 katikati hapo, dada yangu ndo Ni wale vijana pale Mbeya mjini wamefiatuka katika mambo ya Mungu, wanapita mitaani wanashuhudia. Akaja na andiko hili nyumbani kwetu kijijini, akalibandika hapo juu, akasema kwa kupigwa kwa Yesu tumepona, kwa kupigwa kwa Yesu kansa zinayeyuka. Nimesikia mama alikuwa anashuhudia hapa, anasema alikuwa na mimba miezi 12, mtoto wake yule mdogo, miaka hiyo. Kusema na aliagiza uchawi ni ndugu na anajulikana, maana alikuja kukiri mwenyewe. Tukafiatua ile, mtoto akazaliwa. Yuko na rafiki yake, hajamshuhudia hapa. Alikuwa anasali kwenye kanisa moja na nabii mmoja mjini hapa, miguu imevimba matende. Tukaamuru mguu karudi. Wapendwa, mimi nimeshuhudia supernatural healing. Mama aliyekuwa kizazi kimetolewa leo ana watoto 4. Kuna askofu mmoja mjini alipofuka macho, tukabandika mikono, yuko mjini hapa. Leo ni askofu wa kanisa mzima, macho yanaona. Wapendwa, uko uwezo wa ajabu kupitia damu ya Yesu na kupitia jina la Yesu. Uko uwezo wa kimungu, sibahatishi, nimeshuhudia, nimeona, naelewa, nimeshawishika, nimegusa kwa mikono yangu, nimesikia kwa masikio, nimeshuhudia kwa macho vichaa akipata akili na Mungu akitenda maajabu. Na hii ni zamu yako. Bwana akupe supernatural health in the name of Jesus. Nasema kwa jina la Yesu. Kama kuna watu wanakuroga mahali ili usitimize hatima yako, wamechukia kwa baraka ulionayo na cheo ulichonacho na afya na familia na familia, ndio wako watu mikurumingasi wanang'ata kidole. Yaani wewe hujui wa jamaa wanahangaika. Wamechukua na jina lako na picha zako, wameweka mpaka kwenye jeneza, wamekwenda mpaka Bagamoyo, wanasemea, wanachoma choma na misumari ili ufe. Nasema nafuta zote kwa jina la Yesu. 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 Mtu mmoja mshangilie Bwana kwa makofi. Shangilie! Imefutwa. Imefutwa. Sema imefutwa. Sema imefutwa. Sema imefutika. Sema haipo. Sema inaondoka kwa jina la Yesu. Shangilia Bwana kwa makofi. Ha! Hafi mtu hapa, hafi mtu. Nasema no, hafi mtu. Na yale waliokuombea, vile walivyofanya, return to the sender, viwarudie wenyewe. No premature death in the name of Jesus. No sickness in the name of Jesus. No sorrow in the name of Jesus. Nasema hakuna. Kuna mahali nimegonga, kuna mahali nimepiga, unasikia kabisa. Kuna mahali tumepiga kabisa, tumeagiza ile four wheel drive ya kiroho. Kuna mtu tumemtoa kwenye matope. Toka kwenye matope, toka kwenye makaburi huko walikokupeleka, toka kwenye mashimo huko walikokufukia, toka huko porini walikokuficha, kiganga kichawi, na kutoa huko kwa mamlaka ya kimbingu, ukawa kwenye kusudi la Mungu. Endelea kuexcel kwa jina la Yesu, endelea kuongezeka kwa jina la Yesu, endelea kushamiri kwa jina la Yesu, endelea kuponya kwa jina la Yesu. Nataka nikatishe, niko robo ya ujumbe. Simama. Simama. Sio lazima kumaliza. Leo tunakataa magonjwa. Leo tunakataa magonjwa. Leo tunakataa utumwa. Leo tunakataa kuonewa. Leo tunakataa hasira za wabaya.
Na mipango ya maajenti wa giza dhidi ya maisha yetu, tunarudisha yale waliyotuma kwetu yawarudie wenyewe kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, mwaka huu 2022 nakataa ugonjwa, nakataa ugonjwa, nakataa laana, nakataa mapepo, nakataa uganga, nakataa uchawi na kila maneno waliosema maadui zangu na maajenti wa giza kinyume na maisha yangu. Leo nimesikia habari zako njema kwamba umechukua huzuni zangu, umechukua masikitiko yangu, na kwa kupigwa kwako nimepona, mimi ni mzima.